Karibu, naitwa Johannes John na karibu kwenye darasa la leo. Darasa la leo tunaenda kuangalia dalili kuu 7 ambazo zinaonyesha sasa wewe unadhalilika. Dalili 7 ambazo zinaonyesha kwamba wewe sasa mahusiano uliopo sasa hivi wewe unadharaulika, unanyanyaswa na unateswa na kila mtu hapa duniani au mtu yeyote anayekuzunguka, yani amesha kutengenezea mazingira ya kudharau na wenda wanasemezana. Kwa hiyo unapopita, hata kama hawakuambii muda mwingine, lakini wanakusengenya, wanasema oh, lione jitu fulani, yani sasa hivi imeshakuwa zombi, muone mtu fulani, yani sasa hivi zezeta tu, ameshakuwa kama zuzu, sasa hivi haelewi, sijui amerogwa na mke wake, sijui amerogwa na mume wake, yani haeleweki, sijui mtaani mtaa umeshamchanganya. Kwa hiyo ukisikiliza rumors za vile watu wanakuzungumzia chini chini, hata kama hawakuambii, jua sasa hii ni dalili kwamba unadhalilika. Kwa hiyo yawezekana sasa hiyo dalili zote ambazo zinatokeza kuonesha kwamba unadhalilika, kuna vyanzo vyake. Hakuna masika yasiyokuwa na mbu, na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hakuna chochote kinachokuja kutokea hapa duniani bila kuwa na chanzo. Basi jua kwamba hizo dharau zote huenda kuna chanzo hasa, au kuna mambo fulani ulifanya, au kuna mambo fulani ulifanyiwa, au kuna mambo fulani yanaendelea kwenye maisha yako yanatengeneza sura mbaya duniani hadi inawapelekea watu wa kudharau. Ni mambo gani hayo? Twende moja kwa moja. Jambo la kwanza kabisa inawezekana ambalo linasababisha hayo yote, umekuwa ni kituko hapa duniani. Unadharaulika, unadharauliwa, hata watoto wadogo wanakusema tu vibaya, wanakudharau. Moja, unakuta unabaki kwenye mahusiano hatarishi. Unapokuwa na mpenzi, unapokuwa kwenye mahusiano, halafu mpenzi wako hakupi nafasi, hakusikilizi kwa jambo lolote, anakudhalilisha kila wakati, anakuona wewe huna thamani, yani anakuona sasa wewe ni kama kupe kwake, yani wewe unamtegemea 100%, huna chochote cha kujisaidia, huna chochote cha kusema. Inawezekana ni wewe tena unampa kila kitu, lakini amekutengenezea mazingira fulani ya kuonekana wewe ni mtu wa ajabu. Sasa ukishaona hivi, jua hii ni dalili kwamba utadhalilika kila mahali. Na haya huenda yanatokana na nini? Yanatokana na kwamba wewe jinsi unavyojiweka kwenye mahusiano, umekuwa ni mtu wa kutia huruma sana. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umesharogwa. Inawezekana umechukua dawa fulani fulani au watu wa giza wakakuwekea vidude vidude fulani wakakuchanganya ufahamu, kwa hiyo ukajikuta haujiamini kabisa. Kwa hiyo unabaki kwenye mahusiano ambayo mwanamke au mwanaume kila siku ni kutukana, alione ili zombi. Unashangaa ni kukudhalilisha, kukutajia maneno machafu, muda mwingine na kukutesa, kuonea, muda mwingine kupiga kabisa. Sasa ukiona mahusiano yale yanatengeneza hali yako ya kujiamini, hali yako ya ubora, hali yako ya thamani hapa duniani, hali yako ya kutodharaulika irejee kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa anza kutengeneza mazingira na mahusiano yako yawe ni mazuri na wa kuheshimu, usipende kudharauliwa. Lakini jambo la pili, lazima unahisi majuto kila wakati, kila muda. Wewe ni kujutia, oh, ningejua ningefanya hiki, ningejua ningefanya hiki, ningejua. Yaani kila ningejua, ningejua inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Unasema ningejua labda ningejenga nyumba kipindi kile, ningejua ningeanzisha biashara kipindi kile, ningejua, ningejua. Kwa hiyo sasa hivi hali yako haifai. Ndio maana unaishi kwenye majuto na majungu. Ningejua labda hichi kitu kisingetokea, ningejua nisingemuoa mwanamke huyu, ningejua nisingeolewa kwa mwanaume huyu. Sasa yale majuto yatakufanya uache kupenda maisha yako, yatakufanya uyaone maisha yako sio ya thamani. At the end of the day unashangaa unadharaulika kila muda kwa sababu utajisahau na utoboresha maisha yako. Lakini jambo la tatu ambalo huwa linapelekea uanze kudharaulika kila wakati, unashangaa unapenda sana sifa, kwamba yani matakwa ya watu wengine ndo unapendelea uyatimize kwanza ili ya kwako unajisahau. Inawezekana upo kwenye mahusiano, hitaji la mpenzi wako, yani akisema nahitaji hichi, wewe ndo unahangaika. Huwa nawaona wanaume wengi unashangaa wapo kwenye mahusiano, Yaani yeye hajijali, inawezekana hali hata kula vizuri, lakini kakazi kote anakokafanya, mshahara wote anakuja anampa mke wangu huu hapa. Mke wake anachokifanya unakuta hata sio cha maana, mara manguo, mara manini, yaani vitu vya ajabu sana. Sasa ukiwa ni mwanaume lazima ugundue kwamba ili uweze kumpenda mtu, kumjali mtu na kumthamini mtu, jithamini kwanza, kwa sababu huo ndo upendo. Hamnaga upendo kwamba unampenda mtu. Ndio maana upendo wao wanasemaje? Unampenda mtu kama nafsi yako, mpende jirani yako kama nafsi yako, mpende mwenzi wako kama nafsi yako. Kwa hiyo usipoweza kupenda ile nafsi yako, usiniambie pale kuna mapenzi, bali ni mateso. Kwa hiyo anza kujipenda na usiwatangulize watu, usiwafanyie watu vitu ambavyo havikupi chochote, haufanikishi kwa jambo lolote. Eti upende sifa, usifiwe, oh, muone, mara oh, mambo, oh, fasafi, au unafanya vitu kwa mwanamke ili mradi akuone, oh, wewe mchachikaji sio nini, vyote unaishia kwake. Sasa utafanya, alafu at the end of the day unasahau maisha yako, unakufa maskini au unaumia au unateswa kwenye mahusiano. Lakini kitu cha nne ambacho ukikizingatia kitakusaidia sana kwenye mahusiano ni lazima ujue kwamba siku zote usiwe ni mtu wa kubadili mawazo kama kinyonga pale mtu asipokubaliana na wewe. Ukishaona we ni mtu wa kubadilika mawazo, umesimamia msimamo fulani, sasa mwenzako alivyokuja, au ni mchumba wako, ni mke wako, ni mume wako, baada ya kuja na wazo lake na msimamo wako ulikuwa mzuri, lakini baadaye ili usimchafue, ili usionekane kwamba hujamsapoti, unaamua ujiengue kwenye msimamo wako, umsapoti yeye. Sasa hii ya kutaka kupendwa pendwa, kutaka kuonekana wewe ni bora kwa watu, watu watakutumia, watakuendesha, watakunyanyasa, watakuumiza kwenye maisha hadi uchukie maisha, useme oh, hivi hii dunia nimekuja vipi hapa? Sasa kabla hicho kitu hakijatokea, usikubali kubadilika badilika kama kinyonga. Simamia misimamo yako, na hii itakutengenezea heshima, utakubalika, utaaminika, utathaminiwa. Ndio maana kwa mfano kwenye biashara, mtu yawezekana amekuja akakwambia maelezo haya, ukamwamini, lakini na yeye anapokuja na wazo akakuchanganya mawazo kidogo, akasema wenda tena. Sasa hapo hutoweza kuuza hata kwenye biashara, kwa sababu atasema huyu haamini kile kitu alichonacho, huyu hana ukweli wowote juu ya hicho kitu. Na watu wanaobadilika ina maana hawana uhakika na mambo yao. Sasa usipokuwa ni mtu wa kusimamia kile kitu mpaka mwisho, mpaka tone la mwisho, utakuwa ni mtu ambaye haaminiki, kwa sababu huna chochote unachokisimamia kwenye maisha yako. Lakini jambo la tano ambalo lazima ulijue na ulifanyie kazi, unakuta ni mtu unaomba msamaha kila muda, wewe ukiwa wa kwanza, hata kama umekosewa, ukiwa ni mtu wa kuomba msamaha, yani kupenda amani hata sehemu ya vita. Ndio maana huwa kuna wimbo unasemaga usipende amani kwenye vita, usipende amani wakati wa vita. Ni vita inapiga, ukisema oh, mimi jamani sitaki, unapigwa risasi, unashangaa unakufa, au unapondwa kitu hatari, unapoteza uhai. Sasa kwa nini? Kama ni vita ni vita, shari shari. Lakini sehemu ya amani tufanye basi mazungumzo kwa amani. Lakini kama ni sehemu ya mapambano, ingia pambana na utashinda. Tofauti na hapo utakuwa unadharaulika, unanyanyaswa na unateswa na kila mtu hapa duniani. Usitake usiwe mtu wa kuombaomba msamaha. Oh, jamani samehe. Unajua umekosewa, lakini tena wewe uliokosewa unaanza kuomba msamaha ili mradi eti usichukiwe. Sasa hii ni hatari, na bora hiyo tabia uiache kabisa. Lakini jambo la sita ambalo huwa linasababisha, wenda ndo maana unadharaulika kila mahali, unashangaa unatumiwa bila malipo. Ikiwa ni mtu tu wa kujipendekeza kwa watu, unashangaa wewe mtu hahitaji kutuma, wewe ndo unatuma. Mpenzi wako anakutuma tuma, yani umesha kuwa ni kama mtu wa kutuma tuma, wa kunyanyaswa nyanyaswa, wa kuendeshwa endeshwa kwa kila jambo, na unayoyafanya hakuna malipo at the end of the day. Wewe unachotaka ni asante. Asante my dear, asante my dear, asante rafiki yangu. Sasa asante haikupi chakula, asante haikupi maji, asante haikuvishi nguo. Watu wakikutumia wakulipe kulingana na ile nguvu unayoitoa.
Wakulipe kulingana na yale maarifa unayoyatoa, wakulipe kulingana na kile kitu unachokitoa. Ndio maana mtu anayehudumia jamii analipwa kulingana na malipo ya jamii. Mtu anayehudumia familia lazima apate malipo kwenye familia. Lakini mtu anayehudumia nchi ndio maana anapata malipo ya nchi. Lakini mtu anayehudumia dunia anapata malipo ya kidunia. Ndio hao watu mtu ukikuta amefungua biashara anahudumia dunia nzima, hata hao ndio unakuta ni mabilionea. Sasa na wewe ukikubali tu utumiwe utumiwe tu, utazeeka, muda uende, alafu sio umefanya kitu chochote kwenye maisha yako, alafu uanze kulaumu baadaye useme, oh, ningejua hao watu waliokuwa wananitumia, wananituma hapa, wananiendesha au nawafanyia kazi, wangekuwa wanalipa sasa hivi singekuwa na madola kadhaa, ningekuwa na mahela kadhaa. Sasa usikubali kutumiwa bila malipo, na hii itatengeneza heshima kwenye maisha yako. Lakini jambo la saba na la mwisho ambalo unatakiwa ulifanyie kazi na ulizingatie, unafanya kazi bila malipo ili watu wakupende. Sasa inawezekana muda mwingine mwanzoni hiyo ya sita ulikuwa unatumiwa alafu haulipwi. Unafanya kazi nzito ngumu lakini haulipwi, au malipo yako ni madogo kabisa, hayaendani na ile jitihada unayoifanya. Inawezekana umeajiriwa sawa ni kiwandani, umeajiriwa kila mahali, au unafanya kazi za familia lakini hakuna chochote unachokipata. Lakini hapa sasa unafanya kazi bila malipo ili watu wakupende. Sasa ukiwa ni mtu wa people pleasers, yani watu wakupende, wakusifie, muone mtu fulani leo kanisaidia hichi, mtu fulani kanipatia hichi bure, mtu fulani kanifanyia hichi bure kabisa, na wewe watakutangaza kila mahali, utafanyia mtaa mzima, na at the end of the day hakuna chochote mfukoni. Sasa maisha ya hivyo yatakuchosha, yatakudhalilisha. Sio kusema hapo unapendwa, ila unadharaulika, lakini watu wanakuonesha tabasamu. Kumbuka maisha ya mwanadamu, ili aweze kupata kitu chochote kutoka kwako, kuna sura fulani anao uwezo wa kuitengeneza akaiweka tabasamu, lakini huku rohoni anadharau, anasema shii, shii. Yaani huku anakudhalilisha moyoni na rohoni, lakini usoni anakuonesha sura fulani hivi ya kucheka jamani, lakini kumbe ndani sasa hichi kitu kisikutokee, kwa sababu kitakudhalilisha, kitakutesa na kitaumiza maisha yako yote. Ningeomba anza kujitambua, gundua hizi dalili. Kumbuka umri ndio unaenda hivyo, muda unasogea, wakati unasogea, muda wa kuishi hapa duniani inawezekana unakaribia kuisha. Sasa ukiendelea hivi utaondoka, watoto wako aidha utawaacha kwenye matatizo, hawana msaada, na wale uliokuwa unawasaidia hawatowasaidia hata watoto wako, hawatowasaidia familia yako, hawatokusaidia kwa jambo lolote. Zaidi watabaki wanakuzomea, wanasema hili lilikuwa ni lipuuzi, limeondoka, sasa tuone ndugu zake, tuone familia yake, tuone watoto wake wataendeshaje maisha. Sasa ili kabla hicho kitu hakijatokea, zigundue hizi, zifanyie kazi na usikubali kudharaulika hata siku moja hapa duniani. Hapo ndo maisha yako yatakuwa ya thamani, utakuwa mtu mwenye heshima na utaheshimika na kila mtu. Asante sana.